Mkoa wa Morogoro ni moja kati ya mikoa ambayo ilikuwa na wabunge wa kutoka chama pinzani, na moja ya wabunge hao alikuwa ni Peter Lijualikali. Moja kati ya watu ambao wanasema walimsapoti sana Lijualikali. Tumempata diwani ambaye alikuwa ni mlezi wa Lijualikali. Mtazamo huu wa Lijualikali yeye ameuonaje? Lakini pia tumezungumza na diwani ambaye ni diwani pekee katika manispaa ya Morogoro aliyebaki wa Chadema baada ya wengine kuhama. Yeye ana mtazamo gani kuhusiana na hili swala la Lijualikali kutaka kurudi CCM? Je, na yeye atamfuata kwa sababu ni mtu wa karibu sana na Lijualikali? Mheshimiwa, jana tumemsikia Lijualikali akimwomba spika warau arudi CCM na ikiwezekana hata wampatie hata kazi ya kufagia. Wewe kama mlezi wa Lijualikali ambaye ulipambana kwa hali na mali na yamkini kuna hata baadhi ya vitu ambavyo vilikugharimu mpaka Lijualikali kuingia madarakani, kwanza kauli hii ya Lijualikali umeipokeaje?
Sisi ndo wasapoti tuliomsapoti Lijualikali katika kuingia katika nafasi yake ya awali ya udiwani katika kata ya Ifakara. Nakumbuka mwaka 2013 Lijualikali ndo muda wake wa mwanzo kwenye uchaguzi mdogo. Tulimsapoti kwa kweli. Mimi binafsi gari yangu ilifia pale. Nilikuwa na gari, nilimpa gari na mimi mwenyewe pia nikawa nakwenda mara kwa mara kufanya supporting ili Lijualikali aingie. Nimesikitika sana na kauli alizozitoa jana na mpaka akaangua kilio ya kumlaumu mwenyekiti wa chama taifa. Sisi madiwani hatuna mshahara, tuna posho. Tuna 5% za posho zetu ambazo kwa mujibu wa katiba ya chama tunatakiwa tuzipeleke kwenye chama. Pale tunapofikia ukipewa posho unatakiwa urudishe 5% kule kwenye chama. Sasa nimeshangaa, nimesikitishwa yeye akiwa anasema kwamba wamelazimishwa. Hakuna mtu alolazimishwa. Yeye alikuwa ameomba ubunge na chama kilimsimamia, kilimsapoti. Mara kwanza alipata udiwani, lakini mara pili akaomba ubunge na udiwani. Akafanikiwa vyote, akapata. Sasa kiukweli nimesikitika na ile yote baada ya kuona utoto ule tuseme ni utoto, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ana mwenye matumizi. Matumizi yalizidi, akawa hana kazi ya kufanya, hakujipanga, na ubunge ndio huo ulikuwa unaenda kukoma. Sasa ameona hata akibaki Chadema, kwanza Chadema hawezi kumpa nafasi tena ya kugombea, lakini pili, hata akigombea wananchi wa Ifakara walishamchoka, kwa maana wasingeweza kumrejesha. Sasa ndio maana akaona kutia huruma kwa CCM, akalia, akasema kwamba yeye anamuomba spika, manake kamlilia spika, anamuomba kwamba arudi aende CCM. Lijualikali alikuwa hajulikani, amejulikana baada ya kuibuliwa na Chadema. Kila mmoja ana njaa, ni kuweka barabarani njaa zako kuziweka barabarani. Maana yake amejijua kwamba yeye bila siasa hawezi kuishi.
Madiwani mliokuwa nao Chadema wengi wamerejea CCM na wakijinasibu kwamba wanaenda kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, na umebaki wewe peke yako katika manispaa ya Morogoro. Vipi tukutegemee na wewe kurejea hivi karibuni katika chama cha CCM?
Kwanza mimi ndo nayemuunga mkono rais kwa 100%.
Kwa nini
Mimi namuunga mkono nikiwa ndani ya maamuzi kwenye baraza. Kwa maana diwani ukisema naunga mkono unatoka. Kwa maana huna maamuzi tena mpaka mwaka sawa, unatoka unaenda unajiunga, unakuwa huna maamuzi.
wametoka kwenda kujiunga na CCM sasa?
Lakini ukiwa ndani ya chama chako una uwezo wa kusema na una uwezo wa kufanya yale anayotaka rais.
Tukutegemee na wewe hivi karibuni kujiunga na CCM?
Hapana, mimi nabaki huku huku, lakini namuunga mkono kwa asilimia nyingi Mheshimiwa Rais ya wote.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, una mpango wa kutia nia?
Mimi nimetia nia ya udiwani kwenye kata, lakini nimetia nia ya ubunge kwenye jimbo la manispaa ya Morogoro.
Unawaambia nini wananchi wa manispaa ya Morogoro?
Nawaambia waangalie, watafakari, waone sisi watu ambao tuliokuwa tuna nia ya maendeleo. Mimi nina nia ya maendeleo na maendeleo hayana chama. Nataka niwahakikishie watu wa Tungi. So mimi naongoza kata ya Tungi. Kata ya Tungi niliingia palikuwa na shule chache, tumeongeza shule ya Tubuyu hapa ya msingi, lakini pia tulikuwa hospitali yetu haijafunikwa, ilikuwa iko chini, imejengwa chini ya kiwango. Mimi nilipoingia tu nikatengeneza utaratibu, japokuwa hela tulikuwa tuna, lakini nikatumia nguvu zangu na baadhi ya watu tukarekebisha lile jengo la zahanati likawa zuri, lakini pia tukaongeza madarasa kwenye shule zetu, shule yetu ya msingi ya mtaa wa 88 kule, 88 Primary School, tukaongeza vyumba vya madarasa
Diwani huyu ni moja kati ya madiwani ambao walipambana sana mbunge Lijualikali kuingia madarakani. Kama ambavyo mmesikia anasema, na anasema alitumia rasilimali fedha lakini hata rasilimali muda kumweka mbunge huyu madarakani, na amesema amesikitishwa sana na kitendo hiki cha mbunge huyu kulia akililia walau hata apewe kazi za kawaida tu ili walau wabaki katika chama cha CCM.
ya kufa.
Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii ni Global TV.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.